Oh, Mr. Frank, karibu, karibu ndugu yangu.
Asante bwana afisa, asante sana afisa.
Tuketi tafadhali.
Hapana, hapana, kuna jambo la dharura hapa. Kuna jambo la dharura nilihitaji ulifanyie kazi haraka sana. Kuna bwana mmoja anaitwa Katunzi. Huyu bwana ni mpangaji wangu pale hotelini wa muda mrefu, lakini amekuwa akinisumbua sana. Namdai pesa nyingi tu. Awamu ya kwanza nilikuwa namdai kiasi cha shilingi milioni 4, lakini awamu ya pili nilikuwa nikimdai milioni 2,600,000, lakini alichokifanya ametoa milioni 1 alafu akamlaghai yule binti wa kazi, akawa ametoroka, hakuna kitu chake hata kimoja kule ndani. Nilikuwa nahitaji ufanye uwezekano uniandikie RB, lakini pia huyu bwana aanze kutafutwa haraka sana. Ndio lengo langu hilo. Yaani nitakupa donge nono kama utafanikiwa kumkamata mtu huyu. Naomba unisaidie, toka mbali sana jamaa wangu. Wewe unajua mimi pia ni mfanyakazi mwenzio, japo nimestaafu. Fanya hivyo unisaidie ndugu yangu bwana afisa.
Oh, hatimaye nao umeingia kwenye 18 za Katunzi. Huyu Katunzi dalali nina kesi zake hapa mbili.
Kuna kesi moja alipatanisha madalali, lakini ikaonekana kwamba alikuwa sio mmiliki halali wa nyumba ile, ila akatangaza kuiuza na akawa amechukua nusu gharama ya mauzo ya ile nyumba, wakati nyumba hajawahi kukamilisha kuinunua. Nadhani hili swala nitalishughulikia, nitafanyia kazi, nitaona. Maanake ni mtu ambaye huwa ana tabia ya kutengeneza pasi feki za kusafiria na anawauzia watu wanaenda kukamatwa airport. Lakini huyu bwana nitamtafuta, wala usijali, au naja atakunipa kiasi kidogo cha fedha. Watu wengi sana wanaleta malalamiko hapa ya huyu tapeli. Kwa hiyo hili ni jukumu langu, haina haja ya kunilipa mara mbili, ili mradi na mshahara wangu serikalini, na nimekula kiapo kuwatumikia wananchi na kulinda mali zao. Kwa hiyo bwana Frenki, hili ni kuhakikishie tu kwamba nitalifanya kwa weledi wangu bila kuwa na uhitaji wa rushwa ya aina yoyote ile. Basi.
Ana mimi jamani, kwa nini moyo wangu unaniuma? Kwa nini nahisi kuna kitu kitatokea kibaya? Yaani sasa hivi Katunzi nahisi kama vile simwamini hivi, alafu kuna vitu vinanichanganya kwake. Anasema mambo mengi, nimempa pesa zangu nyingi, lakini sijaona hata inazaa. Alisema na mradi mkubwa kabisa milioni 300 na huko, lakini mpaka leo hakuna hata shilingi 10,000, hata 10,000 iliyokuja kusema hapa ni faida, sijaona. Au Katunzi ananilaghai? Sielewi. Au Katunzi ameamua kunitapeli mimi jamani? Lakini hapana, hayo ni mawazo yangu jamani, hayo ni mawazo yangu. Katunzi wangu anavyonipenda, sijawahi kumkuta na mwanamke mwingine tofauti na mimi. Sasa wasiwasi wangu mimi wa nini? Nataka nini tena kutoka kwa Katunzi wangu? Tena naomba hayo mawazo yasijirudie tena, sitaki hata kufikiria. Siwezi kufikiria mambo mabaya kiasi hicho kwa Katunzi wangu. Hivi mimi nataka niwe mwehu au nataka kuwehuka? Naanzaje kumzania mpenzi wangu mambo mabaya kiasi hicho? Siku hata akitambua yeye, kikweli atahuzunika sana. E Mwenyezi Mungu, naomba haya mawazo yasijirudie tena kwangu.
Karibu sana kaka, karibu. Nikuhudumie nini? Unahitaji vinywaji ama unahitaji huduma ya vyumba?
Nashukuru sana, asante sana. Sihitaji huduma ya aina yoyote ile. Samahani, naomba kukuuliza kitu, ni kitu muhimu, naomba nipe ushirikiano kidogo. Japo najua sio jukumu lako kutoa siri mbalimbali na kutoa taarifa za watu ambazo sio rasmi, lakini nikuombe tu unisaidie. Kuna watu nawaulizia yani namaanisha kuna mtu namtafuta alikuwa akiishi hapa, tafadhali.
Uliza tu tafadhali, kuwa huru. Usijali, ni wajibu wangu.
Kuna bwana mmoja namuulizia. Ni bwana mmoja mwembamba mwembamba hivi, mrefu kiasi, mrefu kiasi, alafu ni mwongaji mwongaji kidogo, lakini sio sana. Huyu bwana anaitwa Mr. Katunzi nadhani alikuwa akiishi hapa. Sasa sijui kama bado mpaka sasa anaishi hapa au la, maanake ni mtu wa hoteli kidogo. Sasa sijajua, lakini mara ya mwisho kuna naye alikuwa akiishi hapa. Vipi, labda naweza nikapata taarifa zake, labda unafahamu pengine alipo ni wapi au yuko hapa.
Nilihitaji ushirikiano wa aina hiyo, lakini najua nitakuwa nimeingilia siri za wateja wako, lakini ni mtu muhimu sana manake ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, naomba unisaidie kwa hilo.
Oh, pole sana, umechelewa. Kashaondoka muda mrefu sana hapa. Siku hizi haishi hapa na sifahamu anapoishi.
Da, mtihani kweli kweli. Sasa labda unaweza kuwa na namba yake ya simu, labda uliongea naye hivi karibuni, maana mimi kuna namba ambayo nilikuwa nayo kipindi kirefu sana, lakini hiyo namba inaonekana kama haitumiki tena kabisa. Kila nikipiga naambiwa namba hii haipo, haipo, haipo. Yaani ni namba tuseme ni kama namba ambayo imefutwa sasa mtandaoni, haitumiki tena. Basi niombe unisaidie kama una namba yake ya simu ambayo umewasiliana naye hivi karibuni kabla hajaondoka hapa. Naomba unisaidie kwa hilo tafadhali.
Sawa mheshimiwa, nitakupatia wala hata usijali.
Dawa yako nishaipata, hata utapatikana tu. Najua hili jambo siwezi kuumiza hata kichwa changu kwamba nifanyeje, nitakutafuta, lakini pia na afisa rafiki yangu sana ambaye anaweza akakutafuta, ila lazima nianze mimi kwanza. Nataka nikupate, nikushikishe adabu mimi mwenyewe kwa mikono yangu kwanza, na natamani hata silaha yangu nifanyie majaribio kwako, maanake tangu nimenunua sijawahi hata kuifanyia majaribio hata mara moja, lakini nitakupata tu kokote kule uliko Katunzi, nitakupata. Najua unanisikia na utanisikia tu, ila nitakupata tu kokote uliko. Omba sana hii ardhi kufunike nisije nikakupata kamwe. Wewe sio mjanja, wewe tapeli tu. Wewe una ujanja gani sasa? Hey, ngoja tutakutana huko huko mbele ya safari, utajua mimi ni nani.
Kiukweli mamangu, nahisi mimi nimeenda kushindwa kila kitu mama. Huwezi ukaamini. Kazola imekuwa kazi sana kumpata. Yaani Kazola mama, unaweza ukakaa pale hata mwezi mzima usimuone kabisa. Hiyo inanifanya mama mimi nikate tamaa. Nishakata tamaa mamangu. Haya, yule nilikuwa nimempata yule mzee niliyokusimulia, ye mwenyewe sasa mama anazingua sana. Hajanipa hata 500. Eti anadai tukapime. Sijui kwa nini amekuwa na wasiwasi na mimi. Sijui nani amemweleza, hata sielewi. Kiukweli mamangu, mimi nahofia maana nimetembea na wanaume wengi sana. Huenda kweli mamangu nilikuwa nimeathirika. Hapana mama, mimi siwezi kwenda kupima.
Ishia hapo hapo mwanangu. Mambo gani sasa unaanza kuyaongea? Mambo ya kukata tamaa mwanangu yanatoka wapi? Na inakuwaje unakata tamaa? Tutakula wapi mwanangu? Unavyojua maisha ni magumu, sina mume, sina kazi, na kutegemea wewe kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu. Kwani uniangushe lakini? Mi najua tu hapo kuna mkono wa mtu mwanangu. Inabidi tuje tuende kwa mtaalamu, tukasafishe nyota. Kuna mtu anatuchezea. Kuna mtu mwanangu hataki tuendelee sisi. Hataki kabisa mwanangu sisi wewe upate mwanaume mwenye pesa. Anajua ukipata mwanaume mwenye pesa tutasumbua kwenye ule mtaa. Kwa hiyo mwanangu, jitahidi leo jioni twende. Twende kwa mtaalamu mwanangu, tukaangaliziwe, tusafishe nyota zetu.
Ishia hapo hapo mwanangu. Nani anakuambia ukate tamaa mapema yote hii? Ni marufuku kukata tamaa. Aya, unakata tamaa tutakula wapi? Maisha ni magumu. Alafu unasema ukate tamaa. Hatuna hata pesa ya kula leo. Leo tutalala hivi hivi mwanangu. Kwa naomba mwanangu usiseme hivyo. Unaniumiza mimi mama yako. Kumbuka mimi sina kazi, sina mume. Nadhani kila kitu mwanangu unafahamu. Lakini mwanangu, hapa mimi na wazo la kitu kimoja. Tukasafishe nyota. Twende kwa mtaalamu mwanangu. Twende kwa mtaalamu mwanangu tukasafishe nyota. Hilo ndio la muhimu. Maana haiwezekani kila ukitaka kufanikiwa unatokea mgogoro. Hapana mwanangu.
Mpenzi, mbona unaonekana mnyonge hivi? Sio kawaida yako. Kuna tatizo? Sura yako sio ya furaha kabisa leo.
Da, hadi ukiona hivyo, ukimwona mtu mzima analia, ujue kuna jambo aise. Unajua sisi wanaume huwa tunaliliaga moyoni aise, lakini ukishaniona nimeanza kulilia usoni, ujue kuna mambo hayako sawa kabisa. Yani kuna vitu haviko sawa ati unajua mama yangu ni mgonjwa sana aise, na mama yangu yani da, sio nisemeje aise. Na mama yangu matatizo yake sio ya hospitali, ya mitishamba na mimi kuwa karibu basi. Yani hataki hata eti niwe napigiwa pigiwa simu kila mara. Mama yangu hataki hata niwe natumiwa meseji.
Maana meseji zinamuumiza sana kwa sababu simu yangu anakuwa nayo muda mwingi sana. Da, yani hapo ndo nashindwa kuelewa nafanyaje yani. Na ndo nawaza kwamba hivi nikikwambia wewe si unanitumia message unasubiri hadi nakupigia mimi kukutumia message utakubali? Ndilo swali nilikuwa najiuliza sasa kwamba hili swala nikikwambia utalipokeaje mpenzi wangu aise. Yaani hicho ndo kinachoniumiza.
Pole sana mpenzi wangu. Ah, kumbe mama mkwe wangu ni mgonjwa. Na umesema hataki kusikia sauti za simu. Aisee, kampe pole sana. Mwambie mimi namsalimia, natamani sana nimuone jamani mama mkwe wangu. Naomba siku moja uje nipeleke nikamuone, angalau nimjulie hali yake. Naomba tafadhali.
Oh, ndo hivyo sasa ati ndo ujue kwamba sisi wanaume bana tumebeba mambo mengi sana aise. Yaani mambo mengi yanatuangalia. Unakuta huku majukumu ya kazi yanakuangalia. Mzazi mama kama yule mzee mtu mzima anakuangalia. Ndugu ananiangalia, wajomba wananiangalia. Yaani basi tu aise. Ila lililokuwa linanisikitisha hili swala la mambo ya simu aise, kwamba wewe utajisikiaje tu basi. Lakini kwa kuwa mpenzi wangu, kipenzi changu umenielewa swala la simu, nitashukuru sana aise. Lakini sasa niambie basi, utakubali niwe nakupigia tu mimi simu au niwe nakutumia tu message mimi? Mpenzi wangu utakubali? Nakuomba.
Naanzaje sasa kukataa mpenzi wangu? Usijali kabisa, wewe ndio utakuwa unanipigia. Mimi sasa hivi sikupigii tena, nampenda sana mama mkwe wangu. Nataka mama mkwe wangu ajisikie vizuri. Lakini nataka uje unipeleke kipenzi. Lakini kuhusu simu wala hata usijali kabisa.
Da, yani hapa laini kama nasukuma mlevi aise. Yani maisha haya jamani, Mungu anipe nini aise? Maisha haya ni kumpangilio tu aise. Maisha ni mpangilio tu. Vitu vinajiseti vyenyewe vyenyewe.
Majukumu ya hoteli yameisha, vingine mambo yako vizuri. Sasa hapa najiuliza hivi, ana ile hela kwenye simu ilisha kweli? Hakubakiza kitu. Najua sawa, alisema anaenda kutoa, akatoa pesa yote, lakini ngoja nje nimdadisi, atakuwa kwenye simu pesa yote iliisha, na ile laini yake ile nyingine itakuwa ina hela kweli? Sidhani. Sasa ngoja nimdadisi nione, manake huyu nesi bado kama na vihela hela hivi, manake mwanamke mwenye hela utamjua hata anakuwa na kajeuri kambali. Sasa hapa ni mdadisi, mtoto mzuri ni mdadisi, yawezekana ako na pesa nyingine. Nipige pesa, nipige mpunga, nilale mbele. Oh, nishachoka mie, nishachoka. Binti, habari yako? Habari za kazi? Nahitaji kukuchukua maelezo kidogo.
Za kazi ni nzuri, ni nzuri, lakini mimi sina hatia ofisa, sina hatia ofisa, nakwambia ukweli.
Binti, tulia. Tulia tafadhali, tulia. Upasi kuwa na wasiwasi kiasi hicho. Nahitaji taarifa za kiintelijensia tu. Nahitaji nikuchukue maelezo. Sijaja kukukamata, lakini hautoruhusiwa kutoka nje ya kazi hii au nje ya mji huu. Ukionekana na dalili zozote za kutoroka au kujihusisha na kutoaji taarifa kinyume na utaratibu, hapo ndo utakuchukulia hatua. Lakini kwa sasa nahitaji nichukue tu taarifa za mtuhumiwa Katunzi. Nahitaji unieleze mara ya mwisho mliongea nini, mara ya mwisho alikupa kiasi gani, na alikuwa na dalili gani, alikuwa na muonekano gani, alikuwa na nani. Basi nadhani ningekuita polisi, lakini kwa heshima ya bosi wako nimekuja hapa na wewe kukupa heshima pia ya kukuuliza au kukuhoji eneo hili. Naomba unipe ushirikiano.